Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu unayetufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Mbeya Arch Talent, karibu tena katika kipindi hiki kinachohusu tafakari fupi juu ya sifa za Mama Bikira Maria. Karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Roho mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Hivi leo mpendwa msikilizaji, upo nami Fratel Emilian Samson Mahinya kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Ndaga, ambapo tunaendelea na tafakari ya sifa za mama yetu Bikira Maria. Na hivi leo tunatafakari sifa hii ya Mama Bikira Maria, Bikira Maria waridi lenye fumbo. Karibu ndugu mpendwa msikilizaji. Kwa ufupi kabisa, mpendwa msikilizaji, nikueleze kwamba waridi ni ua mojawapo linalonukia vizuri sana. Waridi ni ua lenye sifa ya utamu wa harufu. Waridi ambalo ni ua zuri tena lenye kuvutia kuliko maua yote kadiri ya wengi wanavyolielezea. Hivyo kwa wengi wanapenda waridi kama lenyewe lilivyo ua linaloleta mvuto wa pekee kwao kwa uzuri wake pamoja na harufu yake inayoburudisha. Mawaridi yapo ya aina tatu na yana rangi tatu, yakiwakilisha uwepo wa nafsi tatu katika Utatu Mtakatifu kama jinsi tunavyoelezwa katika kanisa. Mosi ni lile waridi lenye rangi nyeupe ambalo lamaanisha roho ya sala, sifa kwa Mungu Baba. Pili ni waridi jekundu ambalo linamaanisha roho ya malipizi na sadaka. Hii ni sifa kwa Mungu Mwana. Na waridi la tatu ni waridi la dhahabu ambalo hili ni sifa kwa Mungu Roho Mtakatifu. Hivyo katika dunia yenye shughuli nyingi mbalimbali, tabia ya mtu inaweza kufananishwa na viumbe vingine kama vile mimea na wanyama. Litania inamtaja Bikira Maria kwa cheo cha waridi lenye fumbo kwa sababu amepata upendeleo wa pekee unaopita ufahamu. Bikira Maria yeye amepata upendeleo huu unaopita ufahamu wetu wa kibinadamu. Kwa mfano, kukingiwa dhambi ya asili, kumzaa mkombozi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kubaki bikira kabla, wakati na baada ya kumzaa mkombozi wetu Yesu Kristo. Na kwa kweli Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho kama tunavyofundishwa na Mama Kanisa. Hivi ni upekee ambao tunauona katika mama huyu. Ndiyo maana tunamuita Bikira Maria waridi lenye fumbo. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika jamii ya maua, waridi linapewa kipaumbele kwa sifa ya utamu wa harufu yake pamoja na uzuri wake. Hakika waridi ni ua lenye kuvutia, kwani ni mti huu ambao kwa kweli huvuta watu wengi pamoja na wadudu, japo mti wake hauna ukubwa wa pekee. Waridi lina harufu nzuri na pia linachanua vizuri kupitia maua yote, na pia huzungukwa na miiba. Maandiko matakatifu yanasema na kueleza kuwa Bikira Maria ameinuliwa mithili ya waridi jangwani. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya kwanza. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama vile Mama Bikira Maria alivyojaliwa neema za Mungu, Ibilisi hawezi kumdhuru, kwani amezungukwa na neema za Mungu. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya pili.
Hata kanisa kwa kuutazama uzuri na utakatifu wenye fumbo huingia mapendo ya Mama Bikira Maria na kuyatimiza kiaminifu mapenzi ya Mungu. Rejea Lumen Gentium namba 60. Ndugu mpendwa msikilizaji, Bikira huyu ni waridi lenye fumbo, kwani ana harufu nzuri ya neema za Mungu na anawavutia watu wote kwa mwanaye. Bikira huyu kwa wema na moyo wake, moyo huu wa kimama, tunapata msaada tunapokuwa katika shida na taabu, hasa pale tunaposali Rozari Takatifu. Bikira Maria amepewa cheo cha waridi lenye fumbo kwa sababu tangu mwanzo kabisa aliwatokea watu mbalimbali akiwa na mavazi yenye rangi hizo za mawaridi, na ujumbe wake ulikuwa ni maneno matatu: sala, kitubio na malipizi. Na hii ndiyo maana ya mawaridi hayo matatu. Rejea kitabu kinachofahamika kama Maria Rosa Mystica ukurasa wa 3, ambacho kimetafsiriwa naye Padre Rupia OSB. Ndugu mpendwa msikilizaji, Bikira huyu Maria ni waridi lenye fumbo kwa sababu yeye ambaye anayapamba miito na kuiweka wazi kwa mfanano wa uzuri, wito wa upadre, wito wa utawa na ndoa, kama maua kwenye altare ya Ekaristi Takatifu katika kanisa la mwanaye, ili basi walioitwa kwa utakatifu wa maisha yao na pendo lao ling'ae duniani pote. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Bikira Maria aliteuliwa tangu milele kuwa mama wa Mungu, kwani alijazwa fadhili za kimungu na neema. Uzuri wake ni wa kupendeza kama uzuri wa waridi, kama vile ua la waridi lilivyojazwa na nguvu za pekee za harufu yake nzuri na ya kuvutia kwa kweli. Vile vile Bikira huyu Maria amejazwa nguvu ya pekee ya kimungu ambayo sisi hatuwezi kuziona kwa macho yetu. Hivyo Bikira Maria amevuta watu wengi kwa Kristo na kuwa kama mtetezi na mpatanishi. Basi tuna haki ya kumwita Maria waridi lenye fumbo. Katika sehemu mbalimbali, ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ambapo viwanda vimesambaa, ukosefu wa hewa safi, watu wengi hupenda kwenda kwenye bustani yenye maua mazuri, hasa haya mawaridi, ili kwenda huko na kujipatia burudani ya hewa nzuri na safi. Hivyo nasi kama watoto wa huyu mama tunaalikwa tena tujiunge naye, tusali rozari yake ili tupate hewa safi, yaani fadhila za kimungu. Aidha, ua hili la waridi limejazwa nguvu ya pekee ya kimungu ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuona kwa macho yetu, na hivyo kwa kweli hulifanya waridi hili kuwa fumbo. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya kwanza. Ndugu mpendwa msikilizaji, zaidi ya hayo yote, Mama Bikira Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote na amejaa neema alizojaliwa na Mwenyezi Mungu, kama waridi lenye harufu nzuri linalovuta watu na wadudu. Waridi linavuta watu wengi, hata wale wasiopenda manukato hayo wanavutwa na harufu nzuri ya waridi hili. Hivyo hivyo na Mama Bikira Maria kwa fadhila na neema alizojaliwa na Mungu huwavuta watu wote kwa mwanaye. Mwisho, ua la waridi linaonyesha ishara na alama ya upendo. Pia Mama Bikira Maria ameonyesha upendo kwa wote wenye shida na raha. Hivyo basi, Bikira Maria ni mwombezi wetu na kielelezo cha fadhila zote kwetu, hasa sisi tunaotafuta utakatifu. Fumbo hili kwa kweli limetuwezesha nasi tufaidi matunda ya ukombozi, Tukawa na haki ya kumwita Maria waridi lenye fumbo. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu unayetufuatilia kupitia ukurasa wetu wa MbeyaArch Talent, mpaka hapo nimefika tamati juu ya tafakari ya sifa za Mama Bikira Maria, ambapo leo tulikuwa tukitafakari sifa ya Mama Bikira Maria kama waridi lenye fumbo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunakushukuru we Mungu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.